Mchezo huu, lakini tumeona leo wenyewe Young Africans mashabiki mmekuja mahali hapa kuwapokea Plateau. Pengine mna mahusiano gani kati ya Yanga mashabiki na Plateau?
Sisi tunaitwa Young African na tumepambania nchi nyingi sana kuhakikisha zinakuwa huru kipindi kile cha ukoloni. Kwa hiyo nafahamu Simba ni wapinzani wetu na wanacheza na Plateau, umeelewa eh? Kwenye ngazi ya vilabu kila mtu ana nafasi ya kushangilia kile kitu ambacho yeye anakipenda. Kwa hiyo sisi tumeona kwa sasa hivi tuwasupport hao kwa sababu kuna vitu vingi tuna share falsafa zao, namna mpira wao, lakini vile vile tuna share rangi za vilabu hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo lakini kingine kabisa kilichotutibua ni zile kauli zao za kibaguzi ambazo zitaka kupelekea mgogoro fulani. Tunawapongeza sana TFF kwa kuweza kuingilia kati. Kwa hiyo kauli zile zimetuchefua, tukaona basi kama ni wao wanaamua kumwaga ugali, basi sisi tunamwaga mboga
Sisi tunamwaga mboga.
Kutoa bakuli la mboga.
na limeza lenyewe tunalibidulia mbali.
Tunabutua. Tunabutua.
Idadi ya watu ambao wanatakiwa kuingia uwanjani ni 30,000 na bila shaka Simba ina mashabiki wengi kama ilivyo Yanga. Pengine tayari mmeshakata tiketi nyinyi mashabiki.
Mimi ninayo tayari.
Sisi tiketi zipo, yani
Hizi hapa.
Tunazo tayari, zipo mifukoni.
utaratibu umeshaandaliwa kwa niaba ya mashabiki wa Yanga ambao wanahitaji kuja kwenye hii mechi.
Moja hii hapa.
Tuna tiketi nyingi kwa sababu hao wamekuja na mashabiki wao kama 300 hivi, lakini vile vile mimi nina nafasi ya mashabiki 50 wa Yanga watakaoweza kuingia hii, wameshalipiwa, ili mradi kuhakikisha kwamba Simba anang'oka kwenye hii raundi, na hata kama asipotoka kwenye hii raundi basi hata inayofuata mziki ni huu huu, yani tutahakikisha kwamba ni jino kwa jino mpaka Simba anang'oka.
Hii hapa hii ya mke wangu. Raundi ya pili tunamsubiri. Tutakuwa nao bega kwa bega. Hatupoi.
Umeelewa eh? Kwa sababu atakaposhinda yeye atatusumbua sisi, afu unaona kauli zao za kutubagua bagua. Kwa hiyo hii tunasema hii dhambi ya kutubagua ndio itakayowatafuna. Kwa hiyo sisi hatutawaacha salama kwenye hii game, tutahakikisha kwamba tunaenda kutoa support yetu 100%. Simba tunajua udhaifu wao uko wapi na ubora wao uko wapi. Tumeshawaambia hawa wafanyeje ili waweze kushinda. Wahakikishe kwanza wanapiga nje ya box, kwa sababu tunamjua Manula ni transparent shati. Kwa hiyo najua hawa wakiwa wanaagiza kutoka nje wakipiga mawe tayari.
Tushapa maagizo tayari.
Maagizo mengi mengine hatuwezi kuyasema, ni siri, lakini nimejaribu kuwagusia hilo moja tu.
Tusha kwa sema ni siri.
La kuongezea labda hapo, umeuliza swali kwa nini tumekuja kuwapokea. Jambo la kwanza, kumbuka ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Yaani ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Sisi na Plateau ni marafiki. Kwanza kuanzia rangi. Rangi ya kijani na njano ni rangi ya upendo ambapo majini hayakubali. Majini yanaingia kwenye rangi nyekundu.
Nyekundu.
Kesho siku ya ibada, siku za ibada nadhani kwa Kristu na Wasabato, nadhani wengi wanaingia kwenye ibada.
Wa Sabato.
Siku za ibada, siku takatifu zinapokewa na rangi ya njano na kijani. Ndio maana hata kwa waganga kuna rangi nyekundu. Sehemu yenye amani inakuwa na kijani na njano. Na hii nchi ni nchi ya amani na upendo ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambapo tunahitaji kwamba amani na amani kwa kuwa inahubiriwa amani, na tunataka kwamba kudhihirisha ile Young African, ndio maana tunawasupport Waafrika wenzetu.
Asante. Asante. Pengine akimesha.